Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV na kuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Like the video, share the video, subscribe the channel called Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Issue tuko nayo duniani ni hizi issue ya propaganda. People use some people to benefit, people use some people to gain something. Hapa ndio utapata kitu ya ukweli. Hapa ndio ukweli inasemwa na inasemwa na Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Like the video, share the video, subscribe the channel. Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Issue tuko nayo, ukweli ambao utapata hapa utakasirika, ukweli ambao utapata hapa utaudhika, ukweli ambao utapata hapa utanisengenya, ukweli ambao utapata hapa utanitukana, ukweli ambao utapata hapa utanilani, ukweli ambao utapata hapa utaepa, ukweli ambao utapata hapa utakuwa unsubscribe the channel, na ukweli ambao utapata hapa utasubscribe the channel, na ukweli ambao utapata hapa utaenda kuongea juu yangu, na ukweli ambao utapata hapa utanicheka. Sikizo ukweli na kuletea hapa. NTV inasema hivi: the blood of those killed in Azimio demos on your hand, Gladys Shollei tell Raila Odinga. Anasema Gladys Shollei ambayo ni the MP, sijui ni Speaker of Assembly, anasema kwa wale ambao wamekufa kwa maandamano ya Azimio iko kwa mkono ya Raila Amolo Odinga. Wakristo, hivi ndio nyinyi mnaamini kwa kanisa yenu? Mimi nauliza Wakristo, wale ambao wameua na wale ambao hawajaua, hiyo damu ambao ameuliwa inaenda kwa mkono ingine ya mtu. So wale ambao wamekufa kwa maandamano ni Raila Amolo Odinga ndio amewaua. Hata siku ya mbele Mwenyezi Mungu iko kwa mkono yake. Hivi ndio mbile unafundishwa Wakristo, niambieni. Kwa sababu Shollei anatuambia hapa ni Mkristo, tena ni Mkristo mkubwa sana, tena Mkristo amesoma lawyer, anasema the blood of those killed in Azimio demo on your hand, Gladys Shollei nini? Gladys nani? Shollei tell Raila. Anasema kwa wale ambao waliuliwa wakati wa maandamano iko kwa mkono Raila Amolo Odinga. Je, mimi nauliza Wakristo ambao wananisikiza au ambao watasikiza hii kitu ambayo Shollei inasema hivi ndio unafundishwa kwa kanisa? Ni wale ambao wamekufa kwa maandamano, wale ambao wameuliwa kwa maandamano, hizo damu zao iko kwa mkono ya Raila Amolo Odinga. Hivyo ndio kanisa nafundisha viongozi wenyu? Hivyo ndio kanisa nafundisha Kenya Kwanza? Hivyo ndio kanisa ambayo nini Kenya Kwanza naendanga kanisa? Sasa huyu ni mkale ambao wanasema ni watu wa Mungu. Huyu ni mkale ambao wanasema wameokoka. Huyu ndio mkale wanasema Raila ni mchawi. Huyu ndio mkale wanasema Raila ni mganga. Huyu ndio mkale ambao wanasema wanapenda Mungu. Huyu ndio mkale ambao ni rafiki ya Mungu. Wanasema kwa wale ambao wamekufa kwa maandamano, hizo damu inakuwa kwa mkono Raila Amolo Odinga. Hawa watu kifo yao na hizi ndio vile Gladys Shollei alifundishwa kwa kanisa yake. Hivi ndio alifundishwa na pasta yake. Hivi ndio alifundishwa. Wale ambao wamekufa kwa maandamano, si Ruto amewaua, si Kindiki amewaua, si polisi imewaua, ni Raila Amolo Odinga nimewaua. Ai, hata kama watu ni wajinga. Ndio maana nawaambia watu wa Azimio, these people laughing for you, these people laughing you. Hawa watu wanawacheka kwa sababu gani? Umepoteza ma president, umepoteza watu wenyu, umepoteza maandamano, wanawacheka. Na mimi nakubali nao, wacha wacheke, ndio akili yenyu ikuwe timamu. Kwa sababu gani? Hii maandamano ulikuwa naenda nasaidia nini? Kwani unga umeongezeka upande wa Azimio peke yake? Unga uzaongezea upande wa Kenya Kwanza? Unga umeongezeka tu Nyanza peke yake? Unga hujaongezeka Central? Unga imeongezeka tu Nyanza peke yake? Unga hujaongezeka Rift Valley? Mbona unapeleka? Mbona unawajia watu maandamano? Nyinyi sahii watu wa Azimio, ungekuwa unasherekea, hata ungekuwa nafanya maandamano, ungekuwa unasherekea, unasema party after party, beer after beer, pastor pa, kwa sababu gani? Unawacheka, unafurahia vile maisha yamekuwa ngumu. Hao ndio walichagua hawa, lakini nyinyi sahii ndio nyinyi unalia. Hao ndio sahii wanawacheka. Maandamano umewafikisha wapi? Watu wenyu umekufa, umefanya nini? Si ni coward. Ai. So painful, ni chungu sana, kwa sababu vitu naenda opposite. Nyinyi ndio sahii, nyinyi ungekuwa watu wa Azimio unafurahia. Nyinyi sahii watu wa Azimio unalia. Kwa sababu gani? Umeuliwa kama kuku, kama mende, kama cockroach, kama takataka, na hakuna mahali una.